Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima hapa nchini imefanikiwa kuandikisha zaidi ya wasichana 10,000 ambao wanapata elimu ya sekondari kwa njia mbadala baada ya kukatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Mratibu wa mradi wa uboreshwaji wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala SEQUIP AEP kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima Bi Amina Abubakari amesema hayo mkoani Morogoro katika mafunzo ya siku 4 ya waratibu 80 wa mafunzo hayo, ambapo amesisitiza kuwa idadi hiyo ya uandikishaji imevuka lengo walilowekewa kabla ya kufika mwaka 2025 la kuandikisha wasichana zaidi ya 12,000.
Mafanikio ambayo tumeyapata kupitia mradi kwa njia mbadala, mojawapo tumefanikiwa kuwarejesha watoto wa kike. Kama nilivyoeleza awali, tumewarejesha mwaka kwanza wanafunzi 3333, mwaka wa pili 3616 na mwaka huu tumewarejesha wanafunzi 3299. Maana yake sisi tumepewa target kuwa kila mwaka tusajili wanafunzi 3000. Lakini uzuri ni kwamba kila mwaka sisi tunavuka ile target tuliopewa. Na katika kipindi cha miaka mitano tunatakiwa tusajili wanafunzi 12,000. Lakini mpaka sasa hivi mwaka wa tatu tumesajili zaidi ya wanafunzi 10,000. Maana yake karibu sasa tumeshavuka ile target ambayo tulipewa kwa kila mwaka. Hayo ni mojawapo ya mafanikio tuliyopata kupitia mradi. Lakini kupitia mradi pia tumefanikiwa kuboresha infrastructure ama miundombinu ya ujifunzaji na ufundishaji. Tumefanikiwa kujenga vituo vya mfano vya taasisi ya elimu watu wazima na pia kukarabati majengo ambayo yanamilikiwa na taasisi ya elimu watu wazima yanayohusiana na utoaji elimu ya sekondari kwa njia mbadala nchini.
Aidha, amesema kuwa asilimia 68 ya wasichana wanaopata elimu hiyo ya sekondari kwa njia mbadala wamefanikiwa kufaulu mitihani yao ya kidato cha 4 kwa mwaka jana na kufanikiwa kuendelea kidato cha 5, huku akisema mafunzo hayo yamelenga kuangalia changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika miaka mitatu ya mradi ili ziweze kufanyiwa kazi, yani kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka huu 2024.
Lakini katika mafanikio mengine ni kwamba tumefanikiwa kuboresha vitabu vya kujifunzia vya wanafunzi wetu pamoja na miongozo mbalimbali ambapo sisi tunaita modules. Tumefanikiwa kudurusu module za masomo 7 pamoja na kuandaa masomo ambayo ya sayansi ya kuwepo ya physics na chemistry. Kwa hayo ni mafanikio, lakini tumefanikiwa kuandaa miongozo mbalimbali ya utekelezaji wa programu ya elimu kwa njia mbadala pamoja na mradi kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa mafanikio ambayo tumeyapata. Na ukiangalia challenge, katika kutathmini tumegundua kuwa challenge tunazokutana nazo na waratibu wanazokutana nazo, kuna utoro rejareja wa wanafunzi kufika kwenye kituo cha kusomea. Na huu utoro unasababishwa na nini? Wanafunzi wengine wanatoka mbali na kituo wanakosomea, lakini kuna wanafunzi wengine wana watoto tayari. Kwa hiyo wanakutana na changamoto zinazohusiana na mambo ya kifamilia. Lakini kuna changamoto ambazo zinahusiana na mambo yanayohusiana na hali duni ya kifamilia. Kwa hizo ndo miongoni mwa changamoto ambazo waratibu na sisi tunaotekeleza mradi tunakutana nao. Lakini pia kuna wanafunzi wengine pia wanadondoka kwa sababu ya huo huo mbali. Maana yake hapo kinachotakiwa wale ambao wana changamoto za hapa na pale na wanahitaji huduma, kuna wadau mbalimbali ambao wamejitokeza, ambao wana support, ambao wana hostel, lakini pia tunatumia hostel za FDC, vyuo vya maendeleo ya wananchi, ambapo wanafunzi wengine wanakaa kule hostel ili waweze angalau kupunguza ule udondoko ama utoro rejareja ambao unajitokeza kituoni kutokana na wanashindwa kuendelea. Kwa hiyo
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo akiwemo Bwana Asen Peter kutoka kituo cha Tewe Buswelu jijini Mwanza pamoja na Bi Fatuma Juma kutoka kituo cha Sabasaba Mikindani mkoani Mtwara wanaelezea.
Uwepo wa programu hii ya SEQUIP ASEP umewasaidia sana kwa sababu wengi wote waliorudi wamefanikiwa, hususani kwa kituo changu cha Buswelu ASEP. Watoto kwa awamu ya kwanza waliokuwa wamesajiliwa walikuwa stage 1 wanafunzi 15 na wanafunzi 10 wote waliweza kufaulu, Katika hatua ya kwanza. Na katika hatua ya pili walipofanya mtihani, basi wanafunzi 9 wameweza kufaulu na wataendelea na elimu ya kidato cha 5 na vyuo vya kati. Kwa namna ya pekee ni shukuru sana serikali ya awamu ya 6 ambayo iliona ni jambo jema sana kuwarudisha mabinti hawa ambao walipata mdondoko kulingana na zile sababu mbalimbali, waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo naishukuru sana serikali ya awamu ya 6 hususan Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa hawa mabinti waliokutana na changamoto na sasa wanakwenda kutimiza ndoto zao katika huu mfumo wa elimu mbadala.
Niko hapa Morogoro WAMO katika mafunzo ya mfumo wa Student Information System. Tunaingiza taarifa za wanafunzi wa mradi katika mfumo. Mafunzo haya ni mazuri kwetu kwa sababu yanaturahisishia utendaji kuanzia ngazi ya shule mpaka kufikia ngazi ya taifa. Katika mafunzo haya tumejifunza vitu vingi, tumekumbushwa majukumu yetu, lakini imetusaidia kwa sababu tumekutana na taasisi mbalimbali ikiwemo Baraza la Mitihani, tumekutana na wadhibiti ubora, lakini pia tumeendelea na mafunzo hayo yenyewe ya mfumo ambayo yametuleta hapa. Kupitia mafunzo haya tumeweza kupata maarifa ya kiteknolojia ambayo sasa tunaenda kuyatekeleza vituoni. Mradi huu ni mzuri sana kwa sababu umewapa fursa wasichana ambao walidondoka kutoka katika shule za sekondari, walishindwa kuhitimu kidato cha 4, na imewapa fursa ya kurudia tena masomo yao na kuweza kuendelea na maisha ya kawaida.
Rajab Mokiwa, Moka Media.